SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.
Asifiwe. Nadhani kila mtu anajua kilichotuleta hapa. Kilichotuleta ni kuambieni nyie watoto wetu, mimi wajukuu zangu, msifanye mambo yalikuwa hayana msingi. Nyinyi musome, tunahitaji wasomi hapo baadaye, au sio? Mambo mengine yatakuja baadaye wenyewe kidogo kidogo, hatua kwa hatua. Usijishirikishe mambo ambayo hayakuhusu, sawa? Na vijana wadogo sasa hivi mnajishirikisha na mambo ya madawa ya kulevya, acheni. Hapa Kinondoni tunasifika sana na mambo hayo ya kuvuta bangi, madawa ya kulevya, tuache. Tunaathiri afya zetu, tuna kama mama kama sisi pia tunaumia nyinyi watoto wetu tukiwaona mnayumba yumba njiani. Alafu vile vile mnaanzisha tena utaratibu wa kuiba, maanake ukiwa huna kitu unabidi uibe kwa sababu huwezi kujitegemea. Kwa hiyo la msingi, nayo hayo madawa ya kulevya pia yanaleta matatizo hayo ya HIV, kwa sababu ya wengine wanapiga masindano, maanake unavuta mpaka mwisho inabidi upige sindano, sindano mnashare, mambo mbalimbali. Kwa hiyo tunaomba vijana wetu endeleeni kusoma kwa bidii, tupate marais, mawaziri, nani, waimbaji wazuri kama kina Diamond, wengine watakuwa malkia mipasho umumu atatokezea, wanapenda kuimba tarabu, au sio? Someni kwa bidii. Asanteni sana.
Series mnaona. Yeah. Sasa mi bwana niwahusie kitu kimoja kama wadogo zangu. Unajua nyinyi sasa hivi bado wadogo sana. Hamjakuwa, si ndio? Kwa hiyo sasa ili msifikirie kwenda mbali zaidi, itabidi msimame katika misingi yenu kwanza ya masomo, malize masomo, alafu vitu vingine vitafanyaje? Thank you so much.
Unaapa kwa Biblia, nashika na masafu, na hapa niko dunia. Asante DJ. Bwana, mambo vipi? Mko poa? Nimefurahi sana kwa kukutana na nyinyi. Nimependa mmejitanda vizuri, wengine mmependeza mashallah. Jipigieni makofi mengi sana bwana. Tumepewa dakika moja moja za kuzungumza. Nachoweza kusema eneo hili la Kinondoni limekuwa na sifa nyingi sana ambazo zinaweza zikawa sio nzuri, hususan kwa sisi vijana ambao tunakuwa. Mimi nataka niwahusie vijana wenzangu, kipindi hicho pia najihusia na mimi, kujiepusha na makundi ambayo sio mazuri. Kinondoni ina makundi mengi sana ambayo yana vishawishi, si ndio? Tunaona kuna wauni, kuna dada zetu ambao wanahangaika pia kutafuta riziki, lakini sio kwa njia nzuri. Kwa hiyo mimi naomba Mungu sana mfanye vizuri kwenye masomo yenu. Mungu ajalie mfaulu nyote, au sio? Kwa hiyo someni kwa bidii, Mungu awatangulie inshallah. Asema shombe shombe wewe. Sema wanga wape vidonge wanatapatapa. Mimi nawe paka kamwe nini wapike na nini, alafu inakuwaje? Asanteni sana.
Akigusa changu kiuno na mimi bila mfupa navyokata lazima usimulie. Weka nukta, shika hapa na mimi.
DJ inatosha. Mambo vipi? Mko poa kabisa? Nyamkieni basi. Marhaba. Nimefurahi leo kuwepo hapa na nyinyi. Utulivu kidogo, utulivu kidogo. Utulivu kidogo. Watoto wazuri kaeni chini basi. Kaeni chini kidogo.
Mimi nimefurahi kuwepo hapa leo. Kitu kikubwa ni kila mtu anajua anakuja shule kufanya nini, si ndio? Hakuna mtu anayetoka nyumbani anakuja shule alafu ajui anakuja shule kufanya nini. Kwa hiyo mnachotakiwa msome kwa bidii na mjue nini mnachotakiwa kukifanya katika maisha yenu. Nawapenda sana.
Watoto wetu, habari? Naitwa Rais wa vijana wa Rais wa milele Nyoshi El Saadat. Baada ya Mheshimiwa Magufuli ni Nyoshi El Saadat. Inafuatiwa na Diamond, tuko watatu. Uongo? Tuko watatu tu. Baada ya Mheshimiwa Magufuli, Nyoshi El Saadat na Diamond Simba. Simba baba. Simba baba. El Saadat baba. Baba watoto. Jameni, sisi tunasema tu Kiswahili yangu ni ngumu sana, mimi sijui Kiswahili vizuri, lakini tutaomba tu kuheshimu baba, kuheshimu mama, muheshimu walimu zenu, au sio? Ushauri ni vizuri sana. Baada Mwenyezi Mungu wa Mungu wa pili ni baba na walimu zetu, sawa? Kwa hiyo kama mnafuata ushauri ya wazazi pia wanani, musiende na vishawishi vishawishi, watoto wadogodogo wasumbue wasumbue, ila itajike sana, sawa eh? Hata sisi tuko wanamuziki lakini tulisoma. Msifikiri kama wanamuziki hawakusoma, kwamba na wewe ukasoma unaridhisha baba na mama, tuseme familia nzima. Unapasha sasa kuamua, kisha pata diploma unaamua kama utakuwa mwalimu, kama utakuwa mwanamuziki, kama utakuwa mcheza nini. Asante sana. Kwa hiyo tunaomba tu tuheshimu walimu zetu, wazazi, ili tuangalie maisha yetu ya baadaye. Haki elimu, haki.
Tetema, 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 tetema. Eti katoto kamenoga kukapandizi za Bukoba, nakapandisha bodaboda, kakichoka kuchuma mboga. Eh bana, mimi nawapenda sana. Mimi naitwa Rayvanny Vanny Boy. Sema sikukuu kukupata we mdoli. Mnasoma kweli nyimbo zote mmeshika hizo? Sema kioo akidanganyi mama. Unasemaje? Ngoja ngoja namsikiza huko. Unasemaje?
Chuchuma.
Eh? Sema chuchuma kama vile unafua, kama unapika basi nije kupakua. Chuchuma kwenye choo cha mabua, ila chunga mchanga singi. Eh bana, mimi nawapenda sana. Naomba msome, au sio? Msome na wenye vipaji vyenu msiache vipaji vyenu. Someni, epukeni hiyo michezo mibaya, kuna magonjwa, kuna vitu vibaya. Sisi tunapenda mfanikiwe na mimi nawaombea sana mfanikiwe. Au sio? Nawapenda sana. Naitwa Rayvanny V.
Akigusa changu kiuno na mimi bila mfupa navyokata lazima usimulie. Weka duka shika hapa na mimi.
DJ inatosha. Mambo vipi? Mko poa kabisa? Nyamkieni basi. Marhaba. Nimefurahi leo kuwepo hapa na nyinyi. Utulivu kidogo, utulivu kidogo. Utulivu kidogo. Watoto wazuri kaeni chini basi. Kaeni chini kidogo.
Mimi nimefurahi kuwepo hapa leo. Kitu kikubwa ni kila mtu anajua anakuja shule kufanya nini, si ndio? Hakuna mtu anayetoka nyumbani anakuja shule alafu ajui anakuja shule kufanya nini. Kwa hiyo mnachotakiwa msome kwa bidii.
Kwa sababu cha kwanza, ukiangalia wasanii wengi wanatokea wilaya ya Kinondoni, kweli sio kweli? Kuna wengine wanatokea pia katika wilaya zingine, lakini ujanja ujanja mwingi unaanzia kutokea hapa Kinondoni, kweli sio kweli? Na katika ujanja huo pia unakuwa kuna mazuri na mabaya yake. Sasa jitahidi sana uyashikilie mazuri na uyaache yale mabaya, si ndio? Kama unasoma soma sana na usifanye vitu vingine. Ukitaka kufanikiwa, zingatia katika kitu ambacho unakifanya, si ndio? Usianze kushikashika vitu vingine, watu wasiharibuni vitu vingine, kama walivyosema kaka zangu waliotoka hapa kwamba hapa wilaya ya Kinondoni kuna mambo ya mihadarati inafanyika, si ndio? Nitasikitika sana na wewe nikikuona kesho na kesho kutwa upo katika hilo kundi, kwa sababu ni kundi baya, kundi ambalo kesho na kesho kutwa ndio linachangia hata kuleta maradhi yasiyokuwa na sababu, si ndio? Kwa mimi naomba mniahidi siku ya leo kwamba nyinyi mtakuwa mabalozi wazuri. Mtakuwa mabalozi? Mimi sina maneno mengi, sijuagi sana kuongea, najua kuimba tu. Wapi bana? Eh? Ah, asante.
Timbi na timbi.
Yope. Hebu leta watoto wawili wanajua kucheza yope hapa. Wapange hapa, haya, wache sasa. Yope. Wote tu. Aje. Ngoja. Mimi nawashukuru sana kwa wale ambao umri wao unaruhusiwa. Tutakutana kesho pale Wasafi Festival, kesho kutwa inshallah.
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.